Naam, ikiwa ni siku ya Ijumaa, tarehe ni 29 mwezi ni wa 12, mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani kama ilivyo kawaida, naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako pendwa kabisa si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kwenye kurasa zake za mbele, tukianza kwa kulinyumbua kabisa hapa, inaanza kwa kutujuza kwamba huo ni mtindo wa maisha kinachochochea vifo vya wajawazito. Okay, ni mtindo wa maisha kinachochochea vifo vya wajawazito. Ni vipi imekuwaje? Tefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Pia katika utalii wa wanyama, hawa ni wawindaji wa kitalii wazua gumzo kwa wadau hapa nchini. Hiyo ikiwa ni baada ya watalii hao kuweza kumuwinda mamba mkubwa kabisa na kuweza kuweka taharuki hao na wawindaji wa kigeni baada ya kuwinda huyo mamba mkubwa kabisa. Taifa pia kiundani zaidi utaipata naam katika ukurasa wa 5. Okay, naam, hapa nasema kwamba barabara ya kulipia kutoka Kibaha hadi Morogoro sasa iko mbioni. Habari hiyo nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Hiyo ni barabara ya kulipia kutoka Kibaha hadi Morogoro sasa iko mbioni. Hapa nasema kwamba kesi ya Gekul bado mbichi, DPP akiri kupokea jalada la kesi yake na kulipitia wiki ijayo kujiridhisha kama kuna vigezo vya kumshtaki au la, aeleza sababu za kuifuta kesi ya awali. Okay, naam, hiyo ni kesi ya Gekul bado ni mbichi. Okay, naam, hapa nasema kwamba mabadiliko ya afya toto kadi hayajapoa. Mabadiliko ya afya toto kadi hayajapoa. Pia kilichompa Samia PhD ya tatu. Kilichompa Samia PhD ya tatu. Hiyo ni Unguja, hicho ni chuo kikuu cha taifa cha Zanzibar SUZA, kimemtunuku Rais Samia Suluhu Hassan shahada ya uzamivu ya heshima. Okay, naam, taifa nao pia kiundani zaidi ipate ukurasa wa 10. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni baba awekwa jela miaka 30 kwa kumnajisi mtoto wa kambo. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa anasema kwamba Rais Samia, tafiti zitufikie watawala. Okay, hivyo atunukiwa PhD aitoa kwa Watanzania Amani Karume. Okay, naam, taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa kwa bwawa la Nyerere kuanza uzalishaji kabla ya Juni. Na Habari Leo tukizo nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inaanza kutujuza kwamba Simba Queens haikamatiki, huku nako hizi hapa mechi za kirafiki kabla ya AFCON 2023. Okay, bila kusahau Amoriche asema nitapata kikosi imara Stars. Okay, naam. Na Mlandege na Azam FC zashindwa kuwika. Okay, hilo ni gazeti lako la Habari Leo upande wa michezo na burudani. Uhuru Vijijini ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele tukilinyumbua kabisa hapa natujuza kwamba hawa ni serikali kuendelea kuweka mazingira wawezeshaji wawezeshi wa vijana. Huku nako siri ya Dr. Samia kutunukiwa shahada ya heshima SUZA ni shahada ya heshima ya uzamivu ya usimamizi wa utalii na masoko, hivyo afunguka yaliyowashawishi watalii kutoka Russia ujenzi wa hoteli za kisasa. SUZA eleza namna Dr. Samia alivyochochea ukuaji uchumi miradi ya elimu. Okay, naam. Hapa sema kama mradi bwawa la umeme JNHPP wafika asilimia 94.78. Okay, inapendeza. Uhuru tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Mlandege versus Azam ngoma ni ngumu. Naye Neves kuzuiwa Benfica, bila kusahau Phillips anukia Newcastle. Okay, naye Benchika aichimba mkwara Simba Sports Club. Okay, na Majira, gazeti huru la kila siku na hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba huyo ni Paul Makonda ataka viongozi wa dini wadumishe umoja. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako walimu wakuu wasiwe kikwazo kwa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8. Hapa nasema kwamba Suza yamtunikia Samia PhD aanika siri yake, bila kusahau waziri Rais Samia anastahili uprofesa. Huyo ni waziri asema Rais Samia huyo ni waziri wa elimu na mafunzo ya amali katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar SMZ Leila Mohamed Hussein amesema Rais Samia anastahili kupewa tuzo na sio tu kwenye ngazi ya PhD, lakini kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya tangu ashike awamu na anastahili uprofesa. Okay, naam. Hapa sema kwamba wanafamilia watatu wafariki kwa ajali. Ni wapi imekuwaje? Hao ni watu watatu wanahisiwa kufariki kwenye ajali ya gari iliyotokea jana katika eneo la Mbwewe, wilaya Bagamoyo, mkoani Pwani. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Majira tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa najuza kwamba Azam FC Mlandege hakuna mbabe kombe la Mapinduzi. Huku nako Benchika Abdulhak Benchika ataka wawili tu wa kigeni. Okay, naam. Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe likilinyumbua kwenye habari kuu. Hapa inatujuza kwamba NHIF inasema hakuna huduma zitakazositishwa, yasema elimu kwa watoa huduma inaendelea ili utekelezaji wa kitita kipya uwe na tija. Hivyo Mzirai asema majadiliano na wadau ni endelevu wakati utekelezaji ukiendelea kama kawaida. Okay, hapo katika habari picha anasema mradi wa umeme wa Julius Nyerere wafika 95%, mashine mbili za megawati 470 zafungwa na majaribio kuanza. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Huku nako Makonda awaomba viongozi wa dini kudumisha ushirikiano na viongozi wa chama serikalini. Okay, naam. Wamachinga nigeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa kwenye habari kuu inajuza kwamba au ni Simba Queen yaichapa Baobabs 5-2. Huku nako Azam FC yaanza na sare ya 0-0 na Mlandege kombe la Mapinduzi. Okay, naam. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu tukilinyumbua kwenye kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba 2023 madini yatoa mwelekeo wa utajiri kwa Watanzania. Huyo ni Waziri Mavunde, Katibu Mkuu Mahimbali waja na mikakati shirikishi ya uwekezaji wa sekta ya madini. Hivyo ni kushirikiana na makampuni bingwa ya ushauri nchini kuitangaza sekta ya madini. Hivyo Wizara ya Madini kufungua dawati maalum la uwekezaji TIC na kufungua kiwanda cha uchenguaji kitakachohudumia ukanda wa Sub Sahara Afrika. Madini ya kimkakati kutangazwa zaidi kunufaisha nchi. Hivyo Rais Dr. Samia atajwa kuwa shujaa wa mageuzi sekta ya madini. Okay, na 2023 madini yatoa mwelekeo wa utajiri kwa Watanzania. Okay, na Jamvi la Habari za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba JKT Tanzania sio kinyonge kufanya kweli. Hiyo ni benchi la ufundi apania kufanya ukweli licha dogo la usajili. Okay, na bila kusahau Cristiano Ronaldo kumaliza mwaka 2023 kibabe ampiku Kane. Okay. Une Azam FC yasajili striker kutoka Colombia. Okay, na hiyo ni klabu ya Azam FC imeshamtambulisha mshambuliaji Franklin Navano mwenye umri wa miaka 24 aliyomsajili kutoka Canful FC daraja la pili kutoka kule nchini kwao Colombia. Okay, naam.
Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo napomezana lenye kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa. Nikilinyumbua linatujuza kwamba huyo ni diwani apoteza mke na watoto ajali ya gari. Ni wapi imekuwaje? Tafano pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 3. Kuna kwa serikali yaeleza makazi yaelekeza makazi ya watu yatumike kuraza watalii Kilimanjaro. Okay, nayo matokeo ya DRC, Rais Tshisekedi ang'ara kwa 77%, jeshi la wazima wanaoandamana. Na kwenye ripoti maalumu, mabasi ya usiku ya wapa tabasamu wadau wote. Ni miezi mitatu tu, ajali mbili zote mchana, msongamano abiria stendi watoweka. Endelea kupata taarifa katika ukurasa wa 4. Sema ni miezi mitatu tu katika aweni, ajali mbili zote za mchana na pia msongamano wa abiria stendi waweza kutoweka. Anasema mabasi usiku yawapa tabasamu wadau wote. Okay, naam. Amesema Rais Samia asema vyuo vikuu utafiti usiishe kabatini, tuna uhitaji. Okay, Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Yanga kupeleka full nondo Zanzibar ya Mkana Sankara. Okay, nayo Simba Sports Club yasajili winga Mkolombia. Huyo ni winga huyo kutua nchini wiki ijayo kukamilisha usajili huo, huku kocha Benchika akitaka wachezaji wawili tu wa kigeni. Okay, naam. Mwana Spoti katakiwa michezo na burudani hapa katika kurasa zake za mbele, nayo inatujuza kwamba huyo ni Onana, mambo magumu kule Afcon, bila kusahau Abdulhak Benchika amia watisha barara, wadau wasema ni hatua nzuri. Okay. Bila kusahau katika kombe la Mapinduzi leo JKU versus Singida, ambayo game itapigwa saa 2:15 usiku katika viwanja vya New Amaan Complex. Huku nako Yanga yapewa pacha wa Maxi, kocha wake awapa onyo mabeki. Okay, na hayo ndo magazeti ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe ni 29 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2023. Unapenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mbashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.